Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaeleze njia 7 za kuepuka hasira kwa wanandoa. Kuepuka hasira kwa wanandoa ni jambo la msingi sana, ila ndoa ibaki na utulivu na upendo. Uislamu au Kristo umetufundisha mbinu mbalimbali za kudhibiti hasira na kuepuka ugomvi usio lazima. Zifuatazo ni baadhi ya njia za kuepuka hasira kwa wanandoa. Kuongeza subira na kujizuia. Biblia na Qur'ani inawasifu waja kwa kusema, na wale wanaokataa hasira zao na kusamehe watu, subira huokoa ndoa nyingi kutokana na kuvunjika. Kuepuka mabishano yasiyo na faida. Mimi ni dhamini ya nyumba katika pembezoni mwa peponi kwa yule anayeacha mabishano hata kama yupo sahihi. Badala ya kulazimisha ushindi wa hoja, tafuta suluhu. Kutoa nafasi na kutulia. Wakati mmoja nikakasirika, mwingine akae kimya na atulie. Ondoka sehemu ya ugomvi kwa muda ili usipandishe hasira zaidi. Kutumia mazungumzo ya heshima, epuka maneno ya kejeli, dharau na kulaani. Si mwenye kulaani wala matusi wala maneno machafu. Muislamu au Mkristo si mwenye kulaani wala matusi wala maneno machafu. Kumbuka thawabu ya kusamehe. Mwenye kusamehe mume au mke hupata heshima na upendo zaidi. Na msisahau fadhila baina yenu. Kutafuta suluhu kabla ya kulala. Mwenyezi Mungu alikataza wanandoa kulala wakiwa na hasama bila kusuluhishana, kwa sababu hasira ikilala nayo kesho yake hukuza zaidi. Kutumia dua na ibada kupunguza hasira. Unapopandwa na hasira, jitahidi kutulia. Hasira ni kutokuwa na shetani. Hasira ni kutokana na shetani, na shetani ameumbwa kwa moto. Moto huzimwa kwa maji. Basi mkikasirika, fanyeni wudhu pamoja. Tamati. Wanandoa wakijua kudhibiti hasira na kuzungumza kwa heshima, ndoa huwa na utulivu na mapenzi hudumu. Hasira isiyodhibitiwa mara nyingi husababisha maumivu ya kudumu na wakati mwingine kuvunjika kwa ndoa bila sababu kubwa. Niwatakie ndoa yenye mawadaha nzuri na rahma ziwashukie juu yenu.